Selection process ya Green Card Lottery inakuwaje? Umeomba green card by lottery, umefanya application yako mwezi wa 10, unasubiria majibu kawaida. Wakati unasubiria majibu, ni process zipi zilizofanyika mle ndani? Sasa kitu cha kwanza wanachokifanya kama serikali ya Marekani, wanaanza kwanza kuondoa watu ambao wamefanya makosa mbalimbali. Makosa kwa mfano, mtu ambaye amefanya application mara mbili au zaidi ya mara mbili. Ndio maana tunasema kwamba endapo umefanya kosa, umeandika pale ukakosea tarehe yako kuzaliwa, ukakosea jina lako spelling, au labda middle name ukaweka kwenye first name, first name ukaweka kwenye last name, umefanya kosa lolote pale, usije ukafanya kosa la kwenda kufanya application nyingine, kwa sababu kwenye system itaonekana kama ni application nyingine, lakini ya mtu yule yule ambao kwao wanaita ni duplicate application, ambapo ni automatic rejection. Kwa sababu hilo ni tanuri la kwanza wanapitisha na wachuja watu ili waingize sasa kwenye sehemu ya kufanya kuwa selected. Kwa hiyo watu wengi wanavyochujwa pale wataondolewa kwa sababu wamefanya application mara mbili. Kuna watu watakaoondolewa kwa sababu tu picha zao zina makosa. Umevaa miwani, picha yako na kivuli, hujatumia background ya nyeupe, sijui umepiga picha umegeuka hivi, umepiga picha unaweza kuchekelea, umevaa kombati yako ya kijeshi, sijui umefanya mambo ya wanakuondoa kwa makosa namna ile pale. Kwa yale makosa ambayo tunazungumza, hayo makosa wanakuondoa, picha tu inaweza kukuondoa moja kwa moja. Wakishaondoa yale makosa yale pale, wameondoa wale watu wote. Sasa wanaobaki wale watu wanaitwa ni hizo, wanasema ni qualified entries for selection process. Sasa kwa kupitia ile pool wote kama wale watu milioni 10, labda milioni 2 wameondolewa kwa wale makosa, wanabaki milioni 8. Kwa hiyo wale milioni 8 ndio wanaingizwa kwenye sehemu ya kuchaguliwa. Katika sehemu ya kuchaguliwa wanaigawa dunia katika sehemu sita, 6 geographical regions. Zile 6 geographical region, mfano nchi zote za Afrika ni region moja, AF kama Afrika. Nchi za bara la Asia, Asia ni AS. Ulaya EU, Oceania OC na kadhalika katika mazingira yale pale. Kwa kushagawa katika dunia katika mabara katika region sita. Kila region inapewa certain percentage. Mfano unapewa 6% mfano. Nakupa tu mfano. Lakini sasa nchi moja katika kila region haitakiwi izidishe winners 7% ya ile region yake. Ndiyo maana kwamba hakuna nchi inayotakiwa kuzidisha watu 6,005. Maximum country kishinda watu wengi huwa ni 6,001, 6,002, ikishafika 6,005 maana katika ile region inakuwa ndio maximum number. Kwa wakishagawa namna ile pale, kwa kila region wana compete kivyao. Kwa hiyo haimaanishi kwamba mtu aliyoko Tanzania, aliyozaliwa Tanzania akawa anaishi Marekani wakichezesha basi ndio wanampa opportunity. No, utachezeshwa katika region ya Afrika. Ukiwa uko Ulaya haimaanishi wewe utakuingiza kwenye kundi la watu wa Ulaya, wanakuweka kwenye kundi la watu wa Afrika kwa sababu ndio nchi, country of birth bado ni Afrika, katika nchi ya Afrika. Kwa wakichezesha ile pale, hawaangalii unaishi wapi, hawaangalii umri wako, hawaangalii education yako, hawaangalii work experience yako ni ipi, hawaangalii sura yako ni nzuri namna gani, mbaya namna gani. Hivyo vitu vyote doesn't matter or don't matter in general. Kwa hiyo wanachokifanya, wanachezesha ile gurudumu. Kompyuta ni random selection. Hii hapa sio merit based, ni random selection ya mtu ambaye yuko mle ndani. Then wakishashinda, wakishachagua watu, yule mtu anakuwa assigned kitu kingine kinachoitwa case number, ambayo case number ni namba ambayo inaanza na mwaka wa fiscal year wa ile Green Card Lottery. Kama ni mwaka DV 2020, DV 2021, DV 2022, DV 2023, DV 2024, DV 2025, unaanza na mwaka wa DV year. Alafu kwa mtu akishinda anapewa ile ni 2022, 2023, 2024, alafu inakuja ni region kama ni AF Africa, AS Asia, EU Europe, alafu inakuja ni namba 000 blah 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 certain number. Kwa namba inaanzia namba 1 mpaka namba 100,000 na ngapi huko, inategemeana na kila mwaka. Na wanavyochagua watu, wanachagua watu zaidi ya 100,000.
Mwaka 2021 walichagua watu 133,000. Mwaka 2022 wamechagua 122,000. Maana yake ni kwamba, lakini hawamaanishi wanatoa visa zote. Visa zitakazotolewa ni visa 55,000 kama ni maximum number ya visa ambazo zitakazotolewa. Kwa hata zile visa zinazotolewa, wanawake ni kwamba wanajua kuna watu wengine wamefariki, watu wengine watu wanaangalia matokeo, watu wengine watanyimwa visa, kwa hiyo wengine wanakuwa ni backup kuweza kupewa interview schedule kwenda kufanya visa interview ubalozini. Kwa hiyo ni kwamba ndio maana washawishi watu wafanye application ya Green Card Lottery kwa sababu ni random selection, na kila mwaka utakao apply maana yake wanaanza upya. Sio kwamba tu kusema mimi nisha apply mara 8, mbona hanichagui, ngoja niache. Ukienda kwa apply mwaka huu, maana yake you are looking, they look you as a brand new applicant. Apply mwaka kesho ni brand new applicant. Kwa hiyo they do not know katika selection kwamba wewe umesha apply mara ngapi, hawaangalii and it doesn't matter.